Zari, aka the Boss Lady, all the way from South Africa. I want to wish everybody Merry Christmas and a happy 2020. God bless you and thank you so much for always supporting me. I love you and stay blessed. Mwah. Hey, honey.
What are you doing here?
Really?
Really?
Mwanadada Zarina Hassan ameweza kuposti kwa kutumia ukurasa wake wa Instagram short clip ya video ambayo inaonyesha mazingira ya mle ndani kwake. Na hii short clip ilikuwa ni kwa ajili tu ya kuwatakia heri ya Krismasi kwa wale wote wa Kristo ambao wamejiandaa kuipokea Krismasi, au sio? Sasa hebu kwanza tuanze kuchambua vile vitu ambavyo mwanadada Zarina Hassan kaweza kuviposti kwenye hiyo short clip ya video ambayo kaiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram. Watu wengi walikuwa wanasema kwamba mwanadada huyu bwana eti jina la bosi design kama amejipachikia tu, lakini yeye sio bosi. Lakini kwa hivi vitu ambavyo ameweza kuviposti leo kwenye ukurasa wake wa Instagram, design kama we mwenyewe unaweza ukawa na majibu yako sasa kichwani kwamba je, bado unaendelea kukataa kwamba mwanadada huyu sio bosi? Unaweza ukashusha komenti yako hapo chini. Unaweza ukasema pia, je, wewe unamkompea na nani mwanadada huyu kutokana na hivyo vitu vya thamani ambavyo design kama anavimiliki? Unajua hicho ni kipande tu cha picha au cha video ambacho kimeweza kuchukua vitu kadhaa kwenye nyumba yake. Sasa sijajua kule kwenye chumba chake cha kulala, sijajua jikoni panakuwaje, kwa sababu hayo mazingira ni kama vile tu ya sableni, au sio? Sasa unaweza ukatathmini na ukajiuliza kwamba hapo tu unaweza ukatabilia labda inaweza ikawa kama ni shilingi ngapi ya Kitanzania. Jamani, mambo ni mengi. Wanasema mji huu na mambo sana, lakini kumbe wenzetu kwenye miji zao ndo kuna mambo kabambe kuliko hata hapa Tanzania. Unajua watu wengi walikuwa wanasema mwanadada huyu bwana unaweza ukamkompea tu mbona na mastaa wadogo wadogo ambao wako hapa Tanzania, kwamba mwanadada Zarina Hassan unaweza ukamkompea na Hamisa. Mwanadada Zarina Hassan mbona haingii hata kwa Tanasha. Mwanadada Zarina Hassan mbona kafunikwa mpaka na Wema. Wema na maduka bwana, Wema na biashara nyingi. Lakini kwa hivi vitu ambavyo kaweza kuviposti leo, mimi sina cha kusema, lakini nakuachia wewe maybe uweze kusema kwamba je, wewe unahisi kwamba mwanadada huyu Zarina Hassan ni nani ambaye anaweza akafua dafu hapa Tanzania? Kwa hivi vitu ambavyo anavimiliki, nani anaweza akafua dafu? Binafsi mimi simuoni, na ndio maana nikasema kwamba mwanadada huyu anafaa na anafaa kabisa lile jina lake kuendeleza sana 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 kizazi mpaka kizazi, kwamba aisitwe tu Zari bali aendelee kujiita Zari the Boss Lady. Ni mwanadada ambaye anafiti kabisa katika hilo jina, ni mwanadada ambaye tayari kashajitengenezea jina hilo, au sio? Sasa ukitazama hivyo ni vitu tu vya ndani ambavyo vina gharama kubwa sana. Turudi kwenye hivi vitu ambavyo vidogo vidogo ambavyo anavimiliki kama vile magari, unajua? Na inavyosemekana kwamba mwanadada huyu hana nyumba tu moja kule South Africa. Kama unafuatilia vizuri kwenye ile interview ambayo alishawahi kufanya na Millard Ayo, alisema kwamba kule South Africa yeye ana nyumba zake tatu. Kwa hiyo mtu bwana hawezi kumtishia eti oh, toka kwenye nyumba yangu sijui nini, kama ambavyo mashabiki wa Diamond Platnumz walikuwa wanamwambia kila siku kwamba atoke kwenye ile nyumba ya Diamond Platnumz, eti atoke. Wengine wakasema kwamba ameshindwa kutoka kwa sababu hana pa kulala. Wengine wakasema oh, mwanadada huyu anang'ang'aniamo kwa sababu hana pesa. Unaona? Anajiita bosi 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 kitu gani bwana? Mbona ameshindwa kutoka humo? Kwa sababu anajua hana pa kwenda kulala. Mama D, Mama Dangote akasema kwamba mbona mimi kwenye ile nyumba mimi ndo hati ninayo, kila kitu ninacho. Kwa hiyo naweza hata nikaenda pale nikafunga geti alafu mwanadada Zarina Hassan akalala nje. Mambo yalikuwa ni mengi sana. Kila mmoja alionekana kuongea lake, lakini kwa sasa hivi amewafunga midomo. Unajua akatoka kwenye ile nyumba na hajachukua kitu chochote kile, kutokana na maelezo yake kwamba chochote kile ambacho kilikuwa ndani ya ile nyumba ameweza kukiacha kule kule. Kwa hiyo kule kwenye nyumba yake ameenda yeye kama yeye. Unaweza ukaona kwamba jinsi gani ambavyo mwanadada huyu anajiamini, au sio? Kule kwenye ile nyumba ambapo yupo mpaka sasa hivi, hizo thamani zote ambazo kaweza kuziposti leo, design kama zinaonyesha kabisa kwamba ni zake ambazo kazinunua peke yake pasipo msaada wote wa mtu yoyote yule. Maybe King Bae kahusika, lakini design kama inavyoonekana kwamba hapo Sidhani kama kuna mkono wa mwanaume kwa sababu King Bae inadaiwa kwamba ana nyumba, lakini zile nyumba Zarina Hassan hakutaka kuhamiamo, kwa hiyo akahamia kwenye ile nyumba ambayo anadai kwamba alijizawadia kama zawadi yake ya birthday, au sio? Ndio nyumba ambayo mwanadada huyu kahamia. Kwa hiyo tukisema kwamba eti King Bae hapa amehusika, tutakuwa tunadanganya, au sio? Kutokana na maelezo ya mwanadada Zarina Hassan. Kwa hiyo vitu vyote ambavyo viko mle ndani ni vya kwake binafsi, King Bae hahusiki. Kwa hiyo unaweza ukaimagine kwamba mwanadada huyu ni kiasi gani cha pesa ambacho anakimiliki. Ni mwanadada ambaye ni mfanyabiashara, ni mjasiriamali. Kwa hiyo kuwa na thamani kama zile au kuwa na mali kama zile kwenye maisha yake hatuoni cha ajabu, kwa sababu hauwezi ukasema kwamba eti huyu anadanga, huyu sijui anafanya nini, anabadilisha wanaume. Lakini kutokana na shughuli ambazo anazifanya ni mhangaikaji, ni mpambanaji, na wengi tunafahamu hilo. That's why amekuwa role model kwa watu wengi sana. Mabinti wengi wanataka kumuiga, wanataka kufanikiwa kama yeye, wanataka maisha fulani amazing kama ambayo anayo. Kwa hiyo mwanadada huyu wengi tunafahamu kwamba ni mtu ambaye anahangaika kutafuta riziki yake mwenyewe pasipo kutegemea mtu yoyote yule. Kwa hiyo 100, 200, 300 hizi hazimpigi chenga kutokana na biashara ambazo anazifanya. That's why leo ameweza kuposti hiyo clip ya video kwenye ukurasa wake wa Instagram kwa kujiamini kabisa, kwa sababu anajua hapa hamna kunitolea kichambo. Bwana, shusha comment yako hapo chini, alafu na mimi nitapita nao, lakini usisahau kusubscribe kama wewe ni mgeni katika channel yetu ili uwe mtu wa kwanza kujipatia updates ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Bwana, niseme tu chao, tukutane tena muda mwingine ndapo Mola akijalia. Hala.
God and sinners reconciled. Joyful all ye nations rise, join the triumph of the skies. With angelic hosts proclaim, Christ is born in Bethlehem. Hark the herald angels sing, glory to the newborn King. Hail the heaven-born Prince of Peace. Hail the